Ndugu zangu, unajua kuna vitu vingine nikiwa naongea mpaka nahisi nitaonekana sasa mimi ni muongo. Kwa nini? Unapoizungumzia hii vita ya Irani na Marekani, alafu ukawa unawaambia watu kwamba kuna mchakato wa mazungumzo unaendelea, alafu watu wanaona bado vita inaendelea, kwa sababu vita inaendelea. Kwa mfano, masaa kadhaa yaliyopita Iran ameshambuliwa kwenye vinu vyake vya nyuklia, Bushehr, Isfahan vimeshambuliwa na Israel na Marekani. Sasa mwingine anaweza akasema ni mazungumzo gani hayo wakati watu wanazidi kuumizana? Sasa kizuri, hawa jamaa wamekuja na majibu, wahusika wakuu kabisa Marekani, kwamba kivipi kuna mazungumzo alafu mnaendelea kuiharibu nchi ya Iran. Pete Hegseth huyu ni waziri wa vita. Kumbuka kwa Marekani huyu haitwi waziri wa ulinzi tena, anaitwa waziri wa vita, Secretary of War. Ndivyo ameamua kufanya hivyo, ameamua yani sijui hao jamaa wanaamua kuitisha dunia. Yani simba anazeeka alafu anaanza kutengeneza mazingira ili aendelee kuogopeka. Huyu waziri amedai hivi, we negotiate with bombs. Ametumia hiyo sentence, huku tunaongea, huku tunaelewana, huku naendelea kukupiga.
Out and close with and destroy the enemy as viciously as possible from moment one. And that's why we see ourselves as part of this negotiation as well. We negotiate with bombs. You have a choice as we loiter over the top of Tehran, as the president talked about, about your future. The president has made it clear that you will not have a nuclear weapon. The War Department agrees. Our job is to ensure that.
Sasa tafsiri yake ni nini? Kwamba Marekani analazimisha anachokitaka, kwamba we saini hapa nachokitaka mimi, kama hutaki mimi naendelea kukuumiza. Hatuwezi kulinganisha hivyo. Niwakumbushe watu, kulikuwa na clip moja maarufu sana niliyookota kwa Wakenya, ilikuwa ni Ruto akiwa anaelezea ni namna gani milango ikishafungwa unavyokwenda kwa wazungu, hali inavyokuwa mbaya huko ndani kwenye masuala ya negotiation, kwenye kuelewana na hayo masharti yao, yani hao viongozi wetu wanavyokwenda kuomba msaada. Tuweke hivyo, huyu ni Ruto wa Kenya. Njoo kwa mama yetu Samia alivyosema kwamba unakwenda kuomba kimkopo kidogo, masharti ni ya udhalilishaji. Mimi sitaka ni sawa, lazima niwe nawakumbusha Watanzania kwamba hatuna total control ya nchi yetu. Nirudi kwenye hii vita ya Iran na Marekani. Kwa hiyo kwa maelezo ya Pete Hegseth kwamba wanalazimisha wanachokitaka kwa kupitia vita, wanaongea kwa maelezo ya Marekani, sio maelezo ya Iran. Marekani ndo anasisitiza kwamba wanaongea, lakini huku akidondosha mabomu. Ukirudi nyuma kidogo, Wairani waligusia kwamba hawamtaki Steve Witkoff na yule mpwa wa Trump, wanamtaka JD Vance. Na kwa taarifa za Marekani kweli kwamba JD Vance anaandaliwa kwenda kwenye huu mchakato wa maridhiano ya Iran na Marekani. Kwa ni kama vile Marekani imeanza kukubaliana na Iran. Maybe kwa sababu kama mmeshakubaliana kuwatoa wale wa kwanza na mkamleta mtu ambao Marekani Iran wenyewe wamempendekeza, ni kama vile Marekani imeanza kukubaliana na Iran. Hatuwezi kujua, lakini Wamarekani wote wanafanana, bado wanaishi kwenye ile fantasy world, ulimwengu wa kusadikika kwamba bado wao hii dunia ni ya kwao, wanaitawala kama vile wanavyotawala ile United States of America yao, kwamba Trump akitoka huko anaenda huko anaenda huko anavyotaka mwenyewe. Kwa wanahisi dunia nzima wanaweza wakaifanya hivyo. Lazima tukumbushane kwamba bado Amerika wanaishi kwenye ulimwengu wa kusadikika kwamba wao wanaitawala dunia kama wamiliki pekee. Manake tuko kwenye unipolar world order. Hawataki kukubali kwamba tuko kwenye multipolar. Basically wameshakubali, lakini bado kama vile wanazidi kupambana wasipoteze sehemu kubwa ya dunia. Tuweke hivyo. Kwa hiyo naweza nikajitetea kwa majenzi, kwa sababu majenzi ndio wanapenda mambo kwa ushahidi kwamba wewe unatuambia hii vita inaelekea mwisho. Mbona mabomu yanazidi kupigwa ndani ya Iran? Wameshasema we negotiate with bombs. Huku tunaelewana, huku na kupiga mabomu. Ndio maneno ya Wamarekani haya. Sasa Trump katika ziara zake mbalimbali ndani ya nchi pamoja na hizi speech zake mbalimbali hanaga cha kuzungumzia zaidi ya kujisifia kwenye hii vita. Ndio stori zake nyingi na ni zile zile, mpaka naona sasa ni kero kuzirudia. Nimeshaziongea nyingi kwamba amekubali kwamba Iran ni taifa lenye nguvu, halikuwa taifa jepesi, na mtu atajiuliza Kwa nini Trump anakiri kwamba Iran ni taifa lenye nguvu? Wanaonifuatilia nishawaambia, Marekani amepigana vita nyingi sana, lakini hakuwahi kupigana na Urusi kama anavyopigana naye sasa hivi kwa kutumia Ukraine. Hakuwahi kupigana na Iran. Tofauti ya Urusi au Iran na mataifa mengine ambayo Marekani amepigana nayo ni nini? Nchi zote ambazo Marekani alipigana nazo zilikuwa hazina MIC, Military Industrial Complex. Ninaposema Military Industrial Complex ni mfumo wa kijeshi wa nchi katika kuzalisha, kuendeleza mifumo yao ya kivita pamoja na silaha zao. Military Industrial Complex ni neno pana sana. Manake kila nchi, kwa mfano Urusi, wanazalisha, wana update na wana style yao ya mapambano. Hiyo ndio inaitwa Military Industrial Complex. Iran hivyo hivyo wanazalisha, wana updates na wana mfumo wao wa mapambano. Tayari mfumo wa mapambano wa Iran ndio huko gumzo duniani, mosaic. Unaita mosaic structure, decentralized but organized, kwamba unapigwa lakini hujui command control, order inatoka wapi na unapigwaje. Yaani hicho ndicho kinachowaumiza akili Marekani na Israel, kwamba tunapigwa, wanaotoa hizo orders sisi tupigwe wako sehemu gani? Kwamba ukishaweza kuua ile command and control unakuwa umeua ule mfumo mzima wa nchi wa kijeshi, ile military industrial complex. Sasa wa Iran kama tumeshapata taarifa kwamba ile ni mosaic, decentralized but organized. Sasa hii ndiyo inayompa shida Trump na Netanyahu pamoja na hiyo intelligence yao bora. Wameshatubaka akili zetu miaka kibao kwamba Mossad is the best, sijui CIA, FBI, vyote hivyo tumeshabakwa akili zetu tukiwa wadogo kwamba yani hivyo ndio vitengo hatari. Hivyo ni hatari kwetu sisi wa Afrika bana. Tukubaliane, CIA, FBI na Mossad hao ni bora kwetu sisi Afrika, lakini sio bora kwa Warusi, sio bora kwa Wairan, sio bora kwa Wachina, sio bora hata kwa kiduku. Lazima tuelewane. Na sifa ya hizo nchi nilizokutajia hazina demokrasia. Ukishakubaliana na demokrasia tu utaingiza uchafu wa dini, utaingiza uchafu wa mashoga, utaingiza uchafu wa kila aina. Kwa hiyo ni rahisi kutawalika. Sawa eh? Kwa hiyo hizi taasisi zinazojifanya zina uwezo wa kudukua kila kitu. Kwanza story iko viral ni kwamba bosi wa FBI huyu Muhindi Marekani amedukuliwa mambo yake ya kisiri, yako wazi wazi. Sijataka kufuatilia kwa sababu yako nje ya vita, lakini wamesha mvuavua nguo vibaya mno. Kwa hiyo kama Marekani na Israel wangekuwa na uwezo wa ku penetrate hiyo mosaic structure, wangeishinda hii vita. Kwa hiyo lengo kubwa la Israel na Marekani lilikuwa nini? Jenzi anaweza anajiuliza. Lilikuwa ni kubadilisha uongozi na kuingiza uongozi wa kidemokrasia. Nitumie maneno mafupi, Jenzi atanielewa, kwamba kwa Maduro, ametoka Maduro, imeingia demokrasia. Wamarekani hawana shida, wanakula mambo yao, wananyonya mafuta tu. Na Trump huwa anajisifu na anatajaga kiasi cha mapipa, mamilioni ya mapipa ambayo Marekani inachukua Venezuela, na huwa anawaripotia. Kwa hiyo baada ya kufanya mahesabu yao, wakawa Israel na Marekani sasa kwamba kumchukua marehemu Khamenei kama Maduro ilikuwa ni ngumu. Kwa nini? Hamna demokrasia. Ni nani utamtongoza uweze kuzima zile air defense, yani military yote uitawale alafu uingie? Kwa sababu mzizi wa kijeshi wa Iran ni IRGC, ile jeshi la mapinduzi. Kumbuka hili jeshi liko kiimani zaidi. Kwa hiyo unalitongozaje? Unaliambia nini? Unaliahidi nini? Kumbuka huko kwetu watu wanaahidiwa pesa tu kwenda kuishi Marekani, California huko basi. Kwa hiyo wanaiuza nchi. Kwa hiyo unaingia ingiaje kwa IRGC? Huwezi. Wameishia kusema kundi la kigaidi. Doesn't make any sense. Kwa walivyoona kwamba kuwahonga IRGC ili ukamchukue marehemu Khamenei kama Maduro imefeli, ikabidi wamtafute mtu atoe ramani nzima, mzee anaingia ofisini saa ngapi ni ile. Wakapewa, wakapiga tomahawk, wakamua mzee. Je, kilibadilika? Hakuna kilichobadilika. Uongozi uko intact kama vile hakuna kilichopotea, kilichobadilika. Wakaua Viongozi wengine mambo yako vile vile. Na Trump ameshakiri, we killed phase 1, we killed phase 2, now there is phase 3. Alisema hivyo, tumeua uongozi wa kwanza wote, tumeua uongozi wa pili, kuna uongozi wa tatu. Trump mwenyewe amesema haya maneno, tafsiri yake nini? Anashangaa. Sio kwamba magharibi hawapagawi, wamepagawa. Sasa kwa hiyo kama uongozi umeshindwa kubadilika, maanake haijaingia demokrasia, kinachoendelea nini? Ni kutia hasara, kuiharibu ile nchi, kama alivyosema mwenyewe Netanyahu kwamba kama huu uongozi utabaki, utabaki dhaifu sana. Hiyo clip nimewachezea, sitaki kuitafuta tena, nikuwekee kwamba it will be weak, weak, weak. Haja jamaa wana roho mbaya ndugu zanguni. Haja jamaa wana roho. Kweli ndio taifa la Mungu. Mungu atatuambia. Mungu atatuambia. Jamaa wana roho mbaya. Kwa sababu ingeingia demokrasia, wangechukua ule unga wao ambao umerutubishwa, na maanisha ile uranium kilo 400, na wangeibeba, wangeharibu vile vitu taratibu safi kabisa. Wangeviharibu bila kutumia mabomu, kwa sababu sasa hivi wanaharibu kwa mabomu. Kwa hiyo wanaharibu, wanaua watu, wanaharibu miundombinu, yani wanaharibu, wanaharibu. Sasa kwa sababu demokrasia imefeli, ndio inabidi wafanye uharibifu. Lakini demokrasia ingekubali, na nimnukuu Netanyahu kwamba tunatengeneza mazingira, lakini lazima na Wairani wajiongeze, waingie barabarani, wachukue uhuru wao. Anapenda kutumia hilo neno uhuru. Their freedom. We're making ndugu zangu, ziko codes, naomba mzielewe nyie Gen Z, especially nyie Gen Z, kwamba kunaga kitu kinachoitwa uhuru, hakunaga kitu kinachoitwa Western watakuletea maendeleo. Wanahubiri uhuru, wanahubiri na nini? Nuclear, eh? Kuna ziko misamiati kwa sisi wenye big brain tunajua kinacholengwa nini. Kwa sababu uhuru ndio ulipelekwa Libya, nadhani wote Gen Z wanajua kinachoendelea Libya. Uhuru ndio ulipelekwa Iraq, democracy. Huko kote najua kinachoendelea. Uhuru ndio umepelekwa Venezuela, kinachoendelea mnakijua. So script ile ile waliokariri huko kote ndio wamekuja nayo Iran. Iran ni self MIC, ni nchi yenye mfumo wake wa kijeshi, wanazalisha na wana mfumo wao. Urusi the same. So Amerika ameshindwa kuidismantle Urusi, Amerika ameshindwa kuidismantle Iran, arudi akawatishia kina Venezuela na Cuba. Sasa tusemeje? Atafanya uharibifu wa kutosha ndani ya Iran, lakini hatapata anachokitaka. Kwa hiyo imebidi Trump akiri kwamba Iran sio nyepesi, kwa sababu haikopi bunduki, haikopi mabomu, inazalisha, haiombi, inazalisha. Tofauti na huko kote walikokwenda huko na kuanza kuzidhihaki silaha za Warusi. Oh, tumeenda Venezuela, sijui zile silaha za Warusi zilikuwa zinafanya nini. Pia hizo kelele waliziingiza kwa Iran kwamba silaha za Warusi na Wachina ziko wapi huko. Bado hawajauona moto. Waendelee kutengeneza hasara wanaoitengeneza, lakini sio kwamba na wao hawatatengenezewa hasara. Watatengenezewa hasara kweli kweli na wao, kwa sababu angalia moto alioumwaga na bado Iran anadai anao mwingi. Trump kwenye hii speech yake anadai kwamba Wakuwait walivyolenga ndege zao, hataki kukubali kwamba Iran ndo walitungua ndege zao, kwamba walijilenga wenyewe. Sijui nitumie ndugu zangu, haja jamaa wanatuchukulia sisi ni wajinga. Yaani kuna namna Wamarekani wanaongea, yaani wanachukulia dunia nzima ni wajinga, halafu wao wana akili sana. Ndio, yani Wamarekani wana hiyo ego kwamba wao ndo wana akili, wana teknolojia, yani wao wana akili kuliko watu wote duniani. Yaani kama vile hapa Tanzania mtu akitoka Dar es Salaam anajiona yeye ni mjanja kuliko mtu yeyote wa mkoani. Tengeneza hiyo picha utawaelewa Wamarekani watu wa aina gani. Kijana yoyote ambaye amekulia Dar es Salaam ana ile ego kwamba yeye ni mjanja kuliko mtu wa mkoani. Kwa hiyo kijana yoyote wa Kimarekani au wa Marekani wana ile ego kwamba they are the best, wao ni bora kuliko raia wote wa dunia. Ndiyo ego ya Wamarekani. Lazima niongee kwa picha za mlinganyo ili Gen Z wanielewe. Sasa huu uongo mwingi wa Trump pia watu wanaunganisha, especially vyombo vya habari vya magharibi, kwa sababu sio wanahabari wote wa magharibi wanaochukua uongo wa Trump na kama ni ukweli. Sasa walichosema ni kwamba labda hizi Picha ambazo Trump anatumiwa na makamanda wake huko kutoka huko Mashariki ya Kati zinamdanganya. Nikusomea taarifa ya NBC walichodai. Inside Trump's daily video montage briefing on the Iran war. The montage, which typically runs for about 2 minutes, has raised concern among some of the president's allies that he may not be receiving the complete picture of the war. Manake hizi video fupifupi rais anazotumiwa kutoka uwanja wa vita, labda NBC wanadai rais huwa haonyeshi uhalisia wa vita. Umeona, hichi ni chombo cha habari cha magharibi, wanadai kuna uwezekano rais huwa anadanganywa. Kwa nini NBC waseme hivi? Kwa sababu sio kwamba wanahabari hawajui kinachoendelea kwenye uwanja wa mapambano, kwa sababu kama unashinda unavyotuambia kwenye kila siku kwenye brief zako Mr. President, mbona bado unakusanya asset nyingi, wanajeshi wengi unawapeleka Mashariki ya Kati? Unashinda unashinda, lakini bado unakusanya vijana wetu huku Marekani unawapeleka Mashariki ya Kati. Tukueleweje Mr. Rais? Yaani hata Gen Z ataniuliza hilo swali, wewe brother unatuambia Marekani wanashinda wanashinda, sasa mbona rais anazidi kupeleka wanajeshi wengine Mashariki ya Kati? Very logical question. Kwa hiyo media zikaunganisha hizi video rais anatumiwa, haambii ukweli. Sasa hapo unaweza ukavaa viatu kwamba wewe ni kamanda, rais amechagua kwenye hii project ya Mashariki ya Kati, huwezi kumtumia video mbaya mbaya, lazima umtumie video nzuri nzuri, huku hali ikiwa mbaya. Tuunganishe doti hivyo. Kwa hiyo kuna namna lazima rais anadanganywa, haambiwi ukweli. Ndio maana bado au makamanda wanadai watu wapelekwe wengi. Nilitengeneza ile picha, kuna uwezekano Netanyahu na Trump wakacheza kamari ya kuwa hata askari hata 10,000 hivi wakawatoa sadaka wakifa, kwani tunajaribu bahati. Makamanda wanachezaga hizo kamari sana. Kwa hiyo tusubirie, lakini kwa maelezo ya NBC rais kama vile anadanganywa, haambiwi ukweli, kwa sababu NBC nao wanajua uwanja wa mapambano kinachoendelea. Taarifa kama hii, Trump weighs sending another 10,000 ground troops to the Middle East. The Pentagon is looking at sending up to 10,000 additional ground troops to the Middle East to give President Trump more military options even as he weigh peace talks with Tehran. Department of Defense officials with knowledge of planning said. Umeona? Kama unashinda unavyotuambia, ya nini kupeleka wanajeshi wengi? Swali ningemuuliza Mr. President, you're winning, you're winning, but why are you still sending a lot of troops to the Middle East? Iran are capable of firing back. So powerful. Unajua Trump anaongea kikomedi comedy. Pentagon way is sending 10,000 more combat troops to Middle East. Zote hizo. Haya, tupate posti yake kidogo, kwa sababu huyu ndio mzee wa kuposti. Unajua Trump ametokea kwenye masuala ya content creation, si alikuwa mwigizaji? Kwa hiyo ana zile akili za kuposti posti sana mtandaoni. Tuangalie kwenye mtandao wake alichoposti. Trump anadai kuna ombi amelipata kutoka kwa Iran kwenyewe, kwa hiyo aongeze zaidi muda wakati wakiwa wanaongea, kwa hiyo asishambulie ile miundombinu ya nishati. Kwa hiyo ameongeza siku 10 zaidi mpaka tarehe 6 Aprili. Nikusomea hapa kwenye mtandao wake alichokiposti. As per Iran government request, yani ni ombi kutoka kwa serikali ya Iran. As per Iran government request. Please let this statement serve to represent that I'm pausing the period of energy plant destruction by 10 days to Monday, April 6th, 2026 at 8 p.m. Eastern Time. Talks are ongoing and despite Iran's statements to the contrary by the fake news media and others, they are going very well. Thank for your attention to this matter. President Donald J. Trump. Bado Trump anazidi kupambana na vyombo vya habari vya kwake nyumbani ambavyo vinakosoa jinsi gani vita inavyoendelea. Unaona hapo kwenye post yake amekwambia despite Iran's statement to the contrary by the fake news media.
Trump hataki kukosolewa kwenye uongo wake kulingana na jinsi hii vita inavyoendelea. Yaani kila anachokisema, nimepewa zawadi ya mafuta nini, watu wakubali tu. Kwa hiyo upate taarifa kwamba ameongeza siku 10 mpaka Aprili 6, mpaka tarehe 6 mwezi ujao kwenye kuvishambulia nishati ya Wairan. Vita inaendelea kawaida, wamepiga power plants, nuclear site wao na Israel masaa kadhaa yaliyopita. Lakini kupiga nishati manake mfumo wa umeme hicho wameahirisha kwa sababu bado mazungumzo yanaenda vizuri kama alivyodai kwamba mazungumzo yanaenda vizuri. Kwa hiyo kuharibu nishati ya umeme ya Iran hatutagusa. Kwa hiyo vita inaendelea, lakini kugusa miundombinu ya nishati ndicho Trump alichokiapa hatakifanya, lakini wanaendelea kuumizana. Na posti anasema if Iran can't strike a deal with Vance, they don't get a deal. He's the best they gonna get. Wanaanza kumsifia JD Vance kwamba ni mpatanaji mzuri wa Iran wamepata. Manake sasa JD Vance, makamu wa rais huyu, anaanza kutengenezwa tengenezwa, wanaanza kumsifia. Si wa Iran wameshawakataa wale wawili, yule mpwa, wale marafiki wa Trump, mpwa sijui na nani yule Steve Witkoff na Jared Kushner sijui. Tusubiri tusiwabetie, lakini tujikumbushe masharti ya kuimaliza vita ya Ukraine na Urusi ni ya Urusi. Yaani kwa maneno mengine, switch ya kuimaliza vita ya Urusi na Iran, Urusi na Ukraine iko Moscow na haiko Ulaya wala haiko Washington. Wewe unafikiri ni kitu gani wa Iran wamejifunza kwenye hii vita ya Ukraine na Urusi? Lazima wawe na uvumilivu mpaka wapate wanachokitaka kwa ajili ya generation yao ijayo, kwa sababu Wairani wanajua kabisa wanachokipigania ni future generation, sio kizazi cha sasa. Kama vile Putin amewatoa sadaka baadhi ya ndugu zake kwa ajili ya future Russia, Russia irudi kwenye superpower. Wairani wanajua hicho kitu wanachokifanya. Tehran Times, hili gazeti la Tehran, kama pigs will fly before a Trump deal happens, kwamba zile pointi 15 zile tulizichambua siku kadhaa zilizopita kwamba kuliko zile zitimie, basi nguruwe watapaa. Dongo hilo kutoka Iran. Sasa kwingineko, stori za silaha kuishiwa kwa upande wa magharibi bado zinafukuta, maanake kuna uwezekano wa ukweli huko mwingi, kwa sababu kama tulivyo discuss mwishoni kwenye baadhi ya posti zangu nikawaambia hii vita ingekuwa ni ya Marekani kweli kweli ya kwake, asingeingia kwa muda huu, kwa sababu tayari Marekani alikuwa busy na Urusi, alitumia silaha nyingi sana. Wamarekani wameingia hasara nyingi sana kwenye vita ya Urusi na Ukraine, nyingi nyingi, kwa sababu nchi nzima ya Ukraine Urusi anayo silaha, zinaingia ghala linalipuliwa, silaha zinaingia ghala linalipuliwa. Waamerika wamepata hasara kubwa sana, kwa sababu ni vita ambayo adui mnapigana naye anaijua location nzima mliopo, bonge la hasara. Kwa hiyo lazima Marekani angejipanga kwa miaka kadhaa kwamba angekuja kumuingilia huyu, ingekuwa ni lazima apate anachokitaka, kama kwa kina Libya na Iraq. Sasa amechotwa akili na Netanyahu kwamba, na Netanyahu ana haya maneno sana, watu wanaoishi kwenye mtandao watayapata. Iran is at the weakest position, at the weakest, yani kwamba sasa ndo muda mzuri, they are so weak. Kumbuka wali, sio kwamba kujaribu, kumbuka yale maandamano yote ambayo unayakumbuka, fuatilia nyuma maandamano yote yaliyotokea Iran ilikuwa ni project za Mossad wa Israel kujaribu, tunaweza tukapata mapinduzi, tunaweza tukapata mapinduzi. Kilichotokea kama kwetu alichokifanya Mama Samia, lazima niwakumbushe Gen Z, msijaribu kabisa kuidestabilize serikali mkitarajia kwamba Marekani na Waingereza watakuja kuwasaidia. Serikali inakuchinja na huna pa kushtaki. I'm telling you, don't mess around with the government. Ndicho alichofanywa wale ambao walikuwa wanapewa kichwa na Mossad kuandamana ndani ya Iran. Walitafunwa mchana kweupe, walitafunwa mchana kweupe kulinda sovereignty. Kwa unavyojazwa ujinga kichwani mwako, Kuigusa amani ya nchi, waza mara mbili anayokujaza hizo baruti. Anakuambia democracy, rule of law. Wapi kuna demokrasia? Pana amani, pana demokrasia ilileta chakula wapi? Marekani. Watu wanalipia mpaka makalio yao. Wapigie simu wanaoishi huko wakwambie. Unauza mwili wako, unalipa kodi. Hiyo ndio Amerika, alafu you don't know. Tulibakwa akili huko kipindi cha redio moja gazeti moja, Marekani ndio mbingu ya duniani. Dada yangu Sharifa anasemaga New York ndio peponi, nikitoka hapa naenda mbinguni, sitaki kurudi Tanzania. Yes, yeye kaamua, kashachagua hiyo. Sasa tuangalie huu ukweli wa Marekani na Israeli kuishiwa silaha. Ina make sense. Kwa sababu hizi taarifa haziwezi kuja tu from nowhere, lazima zina make sense. Hii inatoka kwa Waisraeli wenyewe. Wanasemaje? Israel and US running low on interceptors as Iran war drains stocks, UK think tank says. Hawa ni Waingereza ndo walisema hili kwa ujasusi wao, si ndio manake? Lakini hizi story wamezichapisha Waisrael. Mtu anaweza akawa mbona tukuelewi kwamba think tank ni hawa kama wachambuzi fulani, sijui ni wawekeji. Think tank ni hawa watu wanaangalia kadri vita inavyoenda, lazima upande fulani umezidiwa na nini, ndio hawa kina think tank. The Royal United Service Institute for Defense and Security warns that Israel has used most of its Arrow 2 and 3 interceptors, while US THAAD missiles protecting Gulf allies are heavily depleted. The report highlighted the stark cost imbalance between Iran's cheap attacks and the expensive interceptors defending against them. Yale yale kwa picha ndogo. Iran anatumia nyuki kushambulia, Israel na Marekani wanatumia simba kushambulia. Sijui niweke hivyo. Yaani hai niekeje hii? Zimeisha, hazipo tena. Kwa nini zimeisha? Hawa watu hawakujua wanapambana na nani. Kumbuka speech za Trump ni kusema kwamba tumeshamaliza launchers, kila kitu tumeshamaliza. Sababu ya wao kusema ni kwamba urushaji umekuwa sio mkubwa kama mwanzoni, lakini sasa urushaji wa sasa kama ninavyowaambia ni sahihi sana, kwamba kombora likitumwa sehemu fulani linafika. Na kuna taarifa IRGC wamezitoa pia kwamba kuna sehemu wamesema watashambulia. Unajua bana, hao Waislamu bana, mimi mpaka siwaelewi, lazima niseme ule ukweli. Wanakuwa kama vile wana huruma sana, kwamba wakitaka kupiga sehemu wanatuma taarifa, hameni sehemu fulani tutapiga. Wakati wenzao wanavamia kama majambazi, wanaumiza, wanaua. Kwa sababu mashambulizi ya mara ya mwisho ya Marekani na Israel wameua kama watu 18 kama sikosei. Lakini wakati Iran wanajiandaa kulipiza, wameshatuma taarifa sehemu watakazopiga, kwa sababu lazima waziharibu, wameshadai. Hebu weka kwenye kichwa chako hiyo kitu kama inakuingia kweli. Nyie mkituvamia mnaua watu wetu, lakini sisi tukitaka kulipiza tunawataarifu watu wenu kwamba wahame sehemu fulani, na mpaka tunawapa taarifa na nyie kwamba hamisheni watu wenu sehemu fulani. Hiyo sentence sometimes kama vile ni ngumu kuingia kwenye kichwa cha mtu. Kwa nini wao wasivamie sehemu wakaharibu na kuua watu kama vile kwao wanavyouawa? Alafu bado tunajazwa matango pori. Irani madikteta, Israel taifa teule la Mungu. Da, kuna kazi, kuna kazi kweli kweli kukidanganya kizazi cha sasa kwa hizi picha tunazoziona. Kwingineko kuna mpasuko ndani ya NATO. Unajua NATO, hii vita ya Ukraine inavyoenda sasa hivi ni kwamba mzigo wote ni wa Ulaya, lakini watu wa Ulaya inabidi wanunue silaha kutoka Marekani kwa sababu ndio mzalishaji mkuu wa silaha za NATO kuja kwa Zelensky. Sasa kumbuka, tangia hii vita ianze, Marekani anapiga kelele kwamba yeye ndo amechangia zaidi. Sasa sijui kwa vile silaha zinatoka kwake, sielewi. Kwa hiyo tangia mzigo ubaki kwa watu wa Ulaya, kwa hiyo watu wa Ulaya wanachangishana, hela zinakwenda Marekani, silaha zinakuja kwa Zelensky. Sasa Marekani amedai hivi, anataka ajaze kwanza magala yake ya silaha, silaha hana. Kwa pesa zipi? Kwa pesa zile ambazo zimetoka Ulaya, sijui inaeleweka. Pesa zimechangwa ziende kwa Marekani, azalishe silaha alete kwa Zelensky. Sasa Marekani anasema hizi pesa inabidi kwanza nijaze magala yangu. Ngoja nikusomee taarifa. No. Trump blasts NATO As US diverts Ukraine weapons funds to restock its own arsenal. Pesa ambazo zingetakiwa silaha zizalishwe apelekewe Zelensky, inabidi Marekani arestock, ajaze kwanza stock yake ambayo alimaliza kabisa. Ameimaliza kwa ugomvi upi? Ugomvi wa Urusi na ugomvi wa Iran. Unajua sababu nyingine kama vile Marekani wanajivua nguo kutupa, yani kutuonyesha ile weakness yake. Unajua power ya Marekani aliyobaki nayo kwamba ana nuclear, kwamba akizidiwa inabidi atumie nuclear. Kwa kama sio nuclear, yani kama dunia isingekuwa na nuclear, Marekani ingekuta shavamiwa kwa ushenzi aliofanya duniani. The Pentagon notified Congress it plans to redirect roughly 750 million from the prioritized Ukraine requirement list PURL. Huu ulikuwa ni mfuko rasmi kwa ajili ya kumsaidia Zelensky kuendelea na vita. Sijui watu mnaelewa. A NATO-backed program funding US made weapon for Kiev to replenish American stockpiles instead, the Washington Post reported. Manake huu mfuko, yani hizi pesa zitapelekwa kwa viwanda vya silaha, lakini silaha zitakazozalishwa ni za Marekani. Gen Z, mnanielewa kweli hapo? Pesa zilichangwa ni za Zelensky, lakini Zelensky apelekei silaha. Silaha zitakuwa ni za Marekani kuendelea labda na ugomvi wa Iran. Ugomvi huu ulikofika, nisiwaumize vichwa watu wanaonifuatilia. Wamarekani wameshamwambia Zelensky waziwazi, Donbas ni ya Urusi, ondoka, hakuna cha guarantee, wewe ni mali ya Urusi. Yaani tuweke hivi, Marekani na Urusi wameshauziana mashamba. Wewe kula Amerika, nilitabiri mapema, wewe kula huko Amerika na kuachia Cuba, Venezuela, utajua mwenyewe. Mimi niachie na Ukraine wangu na hawa akina Estonia, Latvia, wote watarudi kwa Urusi. Swala la muda. Marekani si anazeeka, si simba mzee sasa hivi? Au nani anaibisha kwamba Marekani sio simba mzee? Yaani nani anaibisha kwamba Marekani hii sio ile ya miaka 90, vita za video za Rambo na Van Damme? Ndugu zangu, light ya mabwana wangejua social media ingekuja kuwavua hivi nguo, wasingeruhusu hii mitandao ije. Trump anazidi kulalamika pia kwamba Ulaya ilikataa kumsaidia na ile maneno yake aliyoambiwa kwamba vita mmeanzisha nyie, alafu sisi tuingilie vita Mashariki ya Kati. Na Trump anajibu anasema, kwani ya Ulaya tulianzisha sisi? Yeye yani manake Ukraine na Urusi. Lakini practically vita ya Ukraine na Urusi ni ya Marekani. Mwenye big brain ndo anaelewa, lakini ukiwa na akili ndogo ya kushikiliwa unaweza ukaamini kwamba Urusi ni mchokozi. Ndugu zangu, tujitahidi kujua unafiki wa dunia ili tujue vya kudai huku nyumbani. Sio hao wako huko kwa wazungu wanaoshaosha nguo za wazungu wanakuja kutubaka akili masuala ya demokrasi na uhuru, wakati huko waliko wanalipia mpaka visivyolipiwa. Wakati sisi tuna mpango tupewe ardhi, maji, umeme mpaka bando vitakuwa bure kwa Watanzania. Hiyo pesa ipo. Ukimiliki ardhi yako, hiyo pesa ipo, believe me. Tuanze kwanza tupate ardhi, alafu vingine tutajua tutavifanyaje. Tuelimike, sio wasomi.